Kwa majina naitwa Machemba Gomano, mkurugenzi wa GR City Company Limited. Nimeungana na vijana wangu kuja kuwapa pole kwa haya maafa yaliyotukuta. Poleni sana. Tumekuja na kidogo kisaidie, tumekuja na kilo 500 za mchele, tumekuja na kilo 150 za unga na mafuta lita 30. Asante.
Hili jambo ni la Mungu. Kama sisi mnavyotuona machifu tumechanganyikiwa, na tunazidi kuomba hili janga tena lisijirudie. Tutapiga magoti, iko siku tumeshajiandaa, tumeandaa kabisa. Tumuombe Mungu haya majanga haya. Poleni sana kwa yote yaliyowapata, na sisi na nyinyi wote ni wafiwa. Sisi machifu ndio sehemu yetu hii. Kwa hiyo wote ni kama tumefiwa, lakini pamoja na kufiwa tumesema pana, ngoja watoto wetu tukawaone. Chochote tulichochukua, tumechukua debe 4 za unga, tumechukua debe 2 za mchele, tumechukua na debe 1 la maharage. Poleni sana.
Wahanga ambao wameathirika na tukio la kuporomokewa na udongo kwenye kata ya Itezi. Zoezi hili ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kaya 16 ambazo nyumba zao zimefunikwa kabisa, yaani hazionekani kabisa, ukipita pale kama shamba limelimwa. Kwa hiyo tumeona hawa walipoteza kila kitu, ndio maana hawa tumewapa na vya kulalia, maanake hawana chochote. Na pia watu hawa wataondoka na kapaje na paketi ya pesa kidogo ambayo inatokana na mgao utakaotokana na toleo la Chama cha Mapinduzi ambao walitoa shilingi milioni 10, na katika hizo iwe clear shilingi milioni 1.5 zilitumika kwa ajili ya mambo ya utawala na shilingi milioni 8.5 zote zitagawiwa kwa wahanga, kila mmoja ataondoka na kiasi kidogo cha fedha.
Kwa majina anaitwa Ayubu Boazi Mwakijaja. Mimi ni moja pia muhanga wa hili jambo lililotukuta sisi, ndo tuliofunikwa na hili tope lililokuwepo wewe juu. Kwa kweli tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na ngazi zake zote za huku chini za serikali. Kwa kweli jambo lilivyotukuta kwa kweli limetufedhehesha sana, kwa kwamba tulishazoea maisha yetu kama wakazi pale maeneo iliyofunikwa, tulizoea kuishi pale na familia zetu. Kwa sasa tuko eneo hili la shule, hatuelewi mwanga wetu utakuwa vipi, tutaenda hivi, ndio tunataka tuanze maisha mapya, lakini hatuelewi pia tutaenda wapi. Hivyo tunaomba serikali ituangalie pia kwa jicho la pili kwamba tulishazoea maisha yetu ya huko nyuma.
Mpaka leo hii wale waathirika wamekuwa na hali kama hii ambayo tunaona mbele yetu kuna vifaa mbalimbali ambavyo ni michango. Vifaa hivi vimetolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, wadau mbalimbali wamechangia ili kuwawezesha wenzetu waliopata na maafa kuweza kupata mahali pa kujistiri, yakiwemo magodoro kwa ajili ya kulalia na pia na chakula, huku wanakoenda waweze kujikimu wakati wanaendelea kutafuta namna nyingine ya kuendelea na maisha. Janga lile limetokea, ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini baada ya hapo maisha yanaendelea. Tunamshukuru Mungu, hakutokea maafa yoyote ya kifo cha mtu pale, hakutokea kifo chochote, lakini wale waathirika waliondokewa na nyumba zao na mali zao zote.